Bodi tunavyo vifungu vinavyotutaka kusimamia kikamilifu shughuli za baraza ya. Kwa mfano kile kifungu cha 7 namba 1 B na hata kile cha J na ile cha 28 namba 1 cha sheria yetu ya mashirika yasiyo kwa serikali kinatupa mamlaka ya kuhakikisha kwamba pamoja mambo mengine tunaona sera ya mashirika yasiyo kwa serikali inasimamiwa, ni pamoja na kuimarisha uratibu, na uratibu ni pamoja na self regulations ambako ndiko wenzetu wa baraza wana wajibu. Sasa turejee, na ni vizuri tukarejea kwamba mnamo tarehe 31 Machi mwaka 2020 tulitoa maagizo, na of course tulianza nyuma kidogo, lakini March tulirevive, tukarevive maagizo yetu kwamba tunawataka wenzetu wakamilishe lile zoezi la kanuni kwa limeanza, lakini vile vile tuweze kwenda kwenye uchaguzi. Na kama alivyosema hapa kiongozi wa Wanakongo kwamba tulitoa miezi 8 ambayo itakiwa iishe Desemba 2020, na vile vile wakaja na hoja kwamba haikuwezekana kwa sababu ya ambazo walizitoa, na hivyo mnamo tarehe 3 Machi mwaka huu kuna barua ilikwenda kutoka ofisi ya msajili kukumbusha na kutaka sasa zoezi la kanuni likamilike na uchaguzi uweze kufanyika. Sasa kama ambavyo maelezo yametoka hapa, hilo nalo halikufanyika. Sasa kama tulivyojadili kwamba licha ya kuongeza huo muda na wenzetu wa baraza wameshindwa kufikia hayo malengo ambayo tulikubaliana wayafikie. Kwa hiyo basi ninatoa sasa kwa niaba ya bodi hapa maelekezo ya bodi kwamba baraza lihakikishe linakamilisha hizo kanuni haraka iwezekanavyo, lakini vile vile lihakikishe kwamba uchaguzi wa viongozi wa baraza, na tunazungumzia wale wajumbe wote na wanakamilisha na safu zote za viongozi, uchaguzi huo ufanyike kabla au ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2021. Kwa hiyo tunazungumzia takriban mwezi mmoja na siku pengine 10 au na kidogo, lakini tunataka hili zoezi likamilike inapofika Juni, na mimi naamini hilo linawezekana tukiamua twende kwa spidi ile ambayo tulianza nayo awali. Kwa hiyo wajumbe, nadhani hilo tumelimaliza kwamba tunatarajia sasa inapofika tarehe 1 Juni tuwe na uchaguzi umeshafanyika, sisi tuletewe uongozi.
Tarehe 18 Novemba 20, kamati tendaji ilikaa kwa dharura kwa njia ya mtandao ikiwa ni ajenda ya kupitisha azimio la kuwashirikisha watu wengine katika mapitio, yani validation, ya kurekebisha kanuni za uendeshaji wa baraza na kanuni za uchaguzi mkuu wa baraza. Tarehe 24 Novemba 2020, Secretariat ya NaCONGO kwa kushirikiana na shirika la FCS na mashirika mengine walikaa kikao na waliazimia badala ya kuitisha kikao cha validation 2 Kuitisha mkutano kazi mkubwa utakaohusisha wizara mama na sekta ili pamoja na mambo mengine wajadili changamoto zinazokabili sekta ya NGO nchini.